Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, undugu una thamani gani kwenye maisha? Undugu una thamani gani kwenye maisha? Kuna watu wanasema Waswahili, maanake napenda kusema sana Waswahili ndio wanasema hivi, undugu ni kufaana, sio kufanana. Na hapo hapo unakuta kuna mtu anampa mwenzake, anampa rafiki dili, anaacha kumpa ndugu yake dili.
Yeah.
Sasa hapo mpaka najiuliza kwenye kichwa yangu, undugu una thamani gani kwenye maisha yetu mama?
Ndugu una thamani. Ukisha wewe kuumwa, rafiki yako anakuchumbia, ukifa wewe rafiki yako anakuchumbia, lakini ndugu yako atakuja kwa vyovyote, atafuata na watamtafuta, na rafiki yako ataenda kutafuta ndugu yako. Ashakuona wewe pale unaumwa, hayupo. Wengi tu wanafanya vitu kama hivyo. Ndugu una thamani, ila utashindwa huwa rafiki. Rafiki anakupenda wakati uko mzima.
Undugu una thamani ya kujua tu kwamba ni undugu, lakini kama ni undugu kabisa wenyewe kwamba undugu sio kuzalikana.
Eh,
Undugu sio kuzalikana.
kwa nini?
Undugu ni watu wanaosaidiana au ni ndugu moja. Kwamba hata leo Masai wewe na mimi pia mimi nimekopa Magingo, lakini inawezekana tukawa tunasameheana wewe Masai na mimi Magingo, tukasaminiana na tukaheshimiana tukajaliana kwenye shida na raha.
Ndio.
Tayari sisi tunakopa ndugu hii moja kuliko ule uzalikana nayo kwamba unaumwa hakujui kwa hali wala kwa hali gani.
Kuliko damu damu.
Kuliko damdamu.
Kweli?
Ni wallahi wa billahi.
Hebu nisitulie huyo hapo shosi tu. Eti ndugu una ndugu, thamani ya ndugu iko vipi kwenye maisha yako? Unaweza kumthamini ndugu ambaye hajazaliwa naye tumbo moja?
Mi naona ndugu ni yule wa kuzaliwa naye tumbo moja,
Ndugu na tumbo moja, kwa nini ukaona hivi?
yaani hata mgombane, lakini kikitokea labda ni tatizo ni lazima atashtuka, tofauti na rafiki.
Unaweza eti kweli kweli, sawa kwamba ndugu hata mgombani
Ni sawa, ni sawa, hata mkipigana, lakini siku ukipata tatizo moyo wako
Ndiyo, tatizo likiwa ni kubwa ndio.
Wote wako hivyo jamani, mbona mnawapamba ndugu kiasi hicho
kweli
Hata ndugu ni ndugu tu, rafiki ni rafiki tu,
eh?
kweli,
Maana watu wengine wanasema ndugu ukimwachia biashara, ndugu ndo
rafiki anakutaka uzima.
anaharibu
anayekuibia, ndugu ndo anakufanyia
Asante.
Kila mtu ana akili yake, kila mtu ana akili yake.
kila kitu. Kuna dada mmoja mimi napokaa naye jirani, alikopo huyo dada yuko nje, anamtumia mdogo wake wa damu hela amjengee nyumba yake. Mdogo wake anapiga picha sehemu nyingine, anamwambia tupo hapa kwenye msingi, kumbe hamna kitu hajaanza.
kumbe anapiga msingi,
Tupo hapa karibia tumemaliza nyumba, anapiga picha sehemu nyingine mpaka nyumba amepiga picha sehemu nyingine mpaka nyumba imeisha. Dada yake kuja anakuta kiwanja kitupu, ndugu huyo
Kila mtu ana akili yake,
hela anijumulisha
eh?
kila mtu ana akili yake.
akagawanya akatoa.
Mnataka kuniambia nyie hamjawahi kutendwa na ndugu mpaka kiasi cha kusema kwamba du, jamani ndugu
Lakini ni ndugu
Dadangu.
eh?
yake, ni ndugu yake, hawezi ukawa sio ndugu yako.
Hamna bwana.
Kwa maana sasa
Hata akufanyie nini, ni ndugu.
Hata kama tuzaliwe mama mmoja baba mmoja, nikiona kwamba network zako na network zangu mimi haziendani.
chali
Ah, hapana. Wewe ni mimi na mimi ndo wani. Yaani bado utabakia kwa ndugu yangu tu, habari gani safi mzima mzima.
chali
Lakini mimi manake ni issue zangu zitaenda na yule tunaoendana.
kweli
Unasikia bana?
Pembeni
Unaokata naye kuni ndo okota naye moto, asikudanganye mtu bana.
unaweka tena kumi tu
Ndo okota naye moto huyo. Bah.
Labda niulize, kwa mfano katika familia yenu kuna ndugu ambaye mmemsaidia jamaa huyo habebeki, mnatumia mbinu gani kuishi na mtu kama huyo?
Mimi kwanza dadangu, mimi kama mimi. Mimi kwanza mzigo wa misumari kama najua kabisa kwamba ng'ata sina mimi usiubebi. Mimi nabeba mzigo wa misumari kama ng'ata ipo, nikivilinga najua nikiweka initoboe hapo sahihi. Kwa maisha sasa hivi haya. Nishajua kwamba mzigo huo ubebeke, tukiuliza kisa na nkasa ndugu. Ah, nisaidie nikusaidie. Unasikia bana? So una shida mimi nakukuruka na kusaidia wewe. Unaona bana? Umevuka mimi ni minasa kwa sababu da bana tunaonana bana Mungu akipenda. Alafu nikuamuka hapa nikukumbuka tena wewe. Ah ah, mimi sio mweu kimtindo huo.
Ndugu kutofautiana, hicho kitu kipo, lakini tu ni akili ya mtu.
sawa,
Ndugu yako anaweza kawa ni mzuri, bado atabaki kuwa ndugu yako, hata kama atakuwa ni mbaya. Lakini upande wa pili unarudi tena unakuta rafiki saa nyingine anaweza akawa ni mzuri zaidi kuliko ndugu, kwa sababu yale mazuri unaomwelekeza hata yule ndugu yako anakuwa haendi. Ukirudi kwa huyu wa pili ukimwelekeza anakwenda. Sasa inafikia hatua inaenda, unaangalia moyo wa mtu. Kwa hiyo hapo unarudi tu kwenye moyo wa mtu, lakini damu nzito kuliko maji. Vyovyote atakavyokufanyia bado anabaki kuwa ni ndugu.
Sasa mna ushauri gani kwa jamii, watu ambao wanathamini ndugu kuliko rafiki na wale ambao wanathamini rafiki kuliko ndugu?
wewe kufungue simu.
Usimdharau ndugu yako ukamthamini sana mtu baki. Ndugu abaki kuwa ndugu, mawasiliano yaendelee.
Sisi kwetu kuna huyu kakangu. Kwa kweli kakangu ni tuseme kama ni mtundu fulani hivi, ila yeye na mzee huwa hawapatani kabisa, ila nashangaga kuwa kama kakangu akiwa anaumwa hivi labda, lakini mzee anahusika kwa upande mwingine, anamsaidia.
Mimi naviona ndugu hata kama akiwa ni nini ataendelea tu kuwa ndugu, lakini rafiki naye ana sehemu yake, ana sehemu yake.
Sakata.
Inabidi rafiki yako uwe naye, lakini na ndugu yako uwe naye kwa njia yoyote, kwa sababu ndugu atakutafuta tu, na wewe rafiki, wewe utapokuwa mambo yamemchachia, hata kama anakupenda namna gani, lazima atamtafuta ndugu yako, lakini yeye hawezi kuyamaliza yote, lazima apatikane ndugu yako. Rafiki mthamini, lakini na thamani ya ndugu iko pale pale.
Wote watu wasamini, anaweza akakwama yule rafiki akakukwamua, anaweza kukwama ndugu akakukwamua.
Unaona kazi? Nigundua kitu moja kwamba hapa watu walikuwa wanasema kuhusiana na damu ni nzito kuliko maziwa, ati maziwa kuliko maji.
Ndio.
Mwingine anasema kule akasema kwamba ndugu, mimi naweza kutupa kule nikaenda kwa na rafiki yangu kwa sababu tunasaidiana.
Hapana.
Siwezi, akatoa msemo mmoja ati gunia msumari siwezi kubebwa makati msumari ananitoboa, lazima nifunika kitu. Ana maneno ule akanishitua sasa hivi kwa sababu kune hotpot, kune joto.
Umeona eh?
Alivyosema kwamba unayekata naye kuni ndio anaota naye moto.
Masai, wape watu wengine nao fursa bwana kutoa manani.
Ana maneno, watu ana maneno. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, utoe hoja yako hapo, kama na wewe una neno ya kuchekelea ya kufurahisha kama hiyo ya kukata kuni na mtu alafu muote naye moto, tuko hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo, kesho ushuhudie upande basi yetu.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tukapate basi pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Bus Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je, inasema kuna umuhimu gani wa mahudhurio kwa watoto wenye ulemavu shuleni? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Umuhimu wa mtoto mlemavu kwenda shule ina umuhimu mkubwa sana, inamjengea kisaikolojia.
Iwapo kama ana elimu anaweza kufanya biashara zake na nini, hata japo ni mlemavu, lakini kuna vitu ambavyo anaweza kufanya vya mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu ana elimu yake ya kufanya kitu fulani.
Na umuhimu wake ni kwamba aweze kujielewa, kujitambua na vile vile yani ajione kwamba yupo sawa na wengine.
Haya, baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Basi baada ya hiyo basi nakumbuza watu Bongo 5. Ukiingia Bongo 5 hapo kuna habari top neja sana tena ya moto moto inatoka sasa hivi, unaona pale. Na kipindi yetu utakuta hapo hapo Bongo 5. Ukienda YouTube ukiandika Minibuzz Tanzania utatuona pale bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.